JUMUIYA ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar imewataka watendaji wake wa ngazi mbalimbali katika jumuiya hiyo kuwa waadilifu wakati wa kuchuja majina ya wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia uchaguzi unaoendelea ndani ya chama na jumuiya zake. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa jumuiya hiyo Bi.Nagma Giga wakati akikabidhi vitendea kazi ambavyo ni kompyuta na priter kwa mikoa na wilaya 8 za jumuiya hiyo huko katika Ofisi Kuu ya Wazazi Mpirani Kikwajuni Unguja. Amesema watendaji wa ngazi za mikoa katika jumuiya hiyo ndio wasimamizi wakuu wa uchaguzi huo ndani ya ngazi mbalimbali za jumuiya hiyo. Hivyo wakati wa kuchuja gombea ni lazima waweke kando rafiki na undugu na wapitishe viongozi wenye sifa na uzalendo wa kuisaidia chama kushinda katika uchaguzi mkuu ujao.
Tunao hasa katika mwaka huu kwa chama na jumuiya zake. Tumeanza vizuri kwenye matawi, tumeendelea kwenye wadi na sasa hivi tunaelekea jimbo, wilaya, mkoa, tunakwenda taifa. Hali inaendelea vizuri pamoja na changamoto nyingi na hali ngumu ambayo tunaenda nayo, lakini bado hali ni nzuri na naamini tunakoendelea itaendelea kuwa nzuri. Lakini kubwa ambayo ningeomba leo nisemee, sisi kama watendaji, uadilifu ni jambo muhimu. Tunawajua huko maeneo yetu nani ana uzalendo, ana uchungu wa chama na jumuiya yetu. Kwa hiyo twende kwenye uadilifu katika kuwachuja hao ambao wanaomba uongozi.
Aidha, amewasisitiza viongozi hao kuhakikisha wanatunza vifaa ambavyo wamepewa na kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa ili kurahisisha shughuli za kiutendaji ndani ya jumuiya.
Hivyo vitendea kazi vya seti za kompyuta na priter zake kwa leo hii Mwenyezi Mungu amejalia tumezikamilisha kwa mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba. Kwa hiyo ni jambo la faraja na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile yeye nasema ndio anayetuwezesha na sisi jitihada yeye anafanikisha. Kwa hiyo kwa hapo lazima tumshukuru na tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atujalie mengi na mengi tuweze kuyafanya. Kwa hiyo katika furaha hii ya kukamilisha ahadi hii leo sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa mawili tu ambayo wala si makubwa sana. Kwanza ni dhima hasa ama madhumuni hasa ya kuwepo vifaa hivi ambavyo nilikusudia muda mrefu tuwe nazo katika wilaya na mikoa yetu, ofisi za wazazi. Kikubwa ambacho kinatakiwa kwamba vifaa tumevipata. Kwa hiyo linalofuata ambalo ninategemea na ninaamini kabisa kwa utendaji wenu na umakini wenu na mnavyoimarisha jumuiya, vifaa hivi mtavitunza, mtaviweka sehemu inayohusika ambayo vitakuwa katika hali ya usalama, lakini kubwa kabisa havitokaa tu, vitaanza kufanyiwa kazi mara moja ili lengo lililokusudiwa liweze kufanikiwa. Kwa hiyo hilo nina imani kubwa hamtoweza kuniangusha kwa hapa, kwa sababu tulisema hatuna muda mrefu kutendea kazi, tumevipata leo Unguja na Pemba wazazi tunang'ara. Kwa hiyo sasa kazi zetu naamini kwa hikma na busara mlizo nazo na uzalendo wa hali ya juu utaweza kuzitunza na kuzitumia ili tija iliyokusudiwa ipatikane.
Akitoa neno la shukrani, katibu wa wazazi mkoa wa Kaskazini Unguja Bi Zaituni Bushiri Usi ameahidi kwamba vifaa hivyo vitakuwa ni chachu ya kurahisisha maendeleo katika taasisi hiyo na harakati za kiutendaji. Vifaa hivyo ambavyo ni kompyuta 8 zimekamilisha idadi ya kompyuta 19 ambazo naibu katibu mkuu huyo ameahidi kutoa kwa wilaya na mikoa yote ya jumuiya.
Pongeza kwa kukamilisha ahadi zako, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe upeo zaidi wa kuweza kufanya vyema zaidi kazi zako na wewe, kwa sababu kitendo ulichokitenda tulikuwa muda wa miaka mingi tunakisubiri ndani ya jumuiya yetu hii ya wazazi, na leo hii umekamilisha kwa dhati na kukamilisha ahadi zako mbele ya makatibu wa wilaya na wa mikoa wote wa Zanzibar kwa kuwapatia kompyuta. Jambo hili litarahisisha mno katika shughuli zetu za kiutendaji, kwa sababu zimetufikia kwa wakati mwafaka ndani ya uchaguzi wa jumuiya. Kwa hili hatuna mjadala, tunakupongeza sana, tumefurahi sana, tunashukuru sana, na tunaomba wengine waige mfano huu ambao leo hii wewe umekamilisha kwa watendaji wako wote kwa kilio cha siku nyingi tulikuwa tunasubiri tupatiwe nyenzo hizo. Leo kwa kusema kweli hatuna la kusema zaidi isipokuwa narudia kwa kurudia, asante. Tumepokea na tutazitunza, tutafanyia kazi kwa kuiboresha chama chetu cha Mapinduzi na jumuiya yetu ya wazazi. Tunakuahidi tutafanya hivyo. Asante.
Na Nikiripoti kutoka ofisi kuu ya CCM Kisiwani Zanzibar, mimi ni Donisia Thomas.